Network inasumbua, sema network inasumbua.
Haya, asante sana. Before Mheshimiwa mbunge PK Salasya yetu, mimi mchango wangu wa Mheshimiwa PK.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nikiwa nimesimama hapa, nataka niseme poleni sana. Kwa sababu mnanijua sana. Na hivyo kwa manya mu Mumias Nishiri kwa jumla, walitinje Mumias East constituency mwaka mkulu, walitinje nende Mumias West nende Matungu ambayo ilikuwa na mbunge mmoja. Sasa sisi tunafanya kazi moja kabisa. Lakini watu wa Matungu nataka niwaambie kitu kimoja, ya kwamba mimi kama Peter Salasya, kitu ambayo ilifanya mimi nikachaguliwa kwa mbunge kule Mumias East constituency ni kitu kimoja. Na kitu ambayo ilifanya ni kwa sababu nilikuwa mstari wa mbele kupigania mambo yetu ya Mumias kabisa. Kwa wale ambao wabunge ambao ama kuna kiongozi ambaye alikuwa truthful kabisa ku make sure kwamba Mumias Sugar inafanya kazi, Peter Salasya alikuwa mstari wa mbele. Nilishikwa, nilifanya nini, na wananchi wa Mumias East wakasema huyu kijana kama atakuja kuchaguliwa kwa mbunge, ile azimio ya kina Mulama walikuwa nayo atakuja kuitimiza. Na hakika kweli ya kwamba wakaniangalia na wakanichukuliwa mimi kuwa mbunge wao. Na nikapiga marufuku, nikasema kwa sababu mimi nimechaguliwa kwa mbunge na walikuwa wananipiga kabla sijakuwa mbunge, na sasa nimechaguliwa mbunge, na nikupata kama unacheza huko nitapiga ngoma na washangaa. Ndio saa hizi, na nikapiga marufuku nikasema kwamba hakuna mwanasiasa mmoja hata mmoja atakubalika kwenda kufanya siasa Mumias Sugar. Ndio hiyo nimewapatia the political goodwill. Saa hizi Mumias inafanya kazi na inaendelea kufanya kazi. Hata kuna good mill ambayo inajengwa kule matrailers, na niko happy ya kwamba vijana wetu wengi wa Matungu wanafanya kule kazi. Na mimi nataka tumeelewana na mkubwa wa Mumias Sugar ya kwamba lazima watu wetu wasaidiwe kupanda miwa, na wamekubali kuanza kusaidia na wameanzia kule huku kwetu huku Matungu hapa. Na hiyo ndio kazi ambayo tumeweka. Isari wali broka ndio kuja na Mumias Sugar ndio kwa roho bana bemanya moranga. Na hiyo ndio tumesema. Na anajua mimi sio mtu wa kuogopa. Hiyo ndio maneno ambayo tulisema. Mimi mwenyewe niko katika committee ya agriculture, na nataka niulize wabunge ambao wako katika ile mediation pale ya kwamba tunataka ule mswada wa sugar bill ambao tulipitisha katika National Assembly, tunataka kuona kama umepitishwa ili ya kwamba wakulima wetu wasaidike, na tulete ile transformation, tutoe ile unhealthy competition ambayo inafanya West Kenya na Mumias Sugar wanapigana pale. Na hiyo ndio kazi ambayo tunafanya. Kando na hiyo, mimi nikiwa nimesimama hapa, mmesikia juzi hii serikali ambayo tuko nayo ni serikali ya mashares. Na ni ukweli, unajua ulisikia kwamba ati ile walisema walimpeach ule kwa sababu anasema mambo ambayo Wakenya wanataka kusema. Mimi nataka niwaulize, mimi nikiwa katika mbunge tulisema tuko na shares zetu, walisema tuko na shares zetu, wakatupatia share ya Mudavadi na ile ya Wetangula pale. Lakini hizo shares zetu, na kuna zile barabara ambazo zilikuwa zimeanzishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta, hizo za Kakamega zote zilistall zote. Sasa mimi nikiuliza nyinyi na hiyo position zao zinatusaidia namna gani? Ndio nataka niulizie ya kwamba saa hii pia sisi tunataka tuulize share zetu za maendeleo kutoka national government. Ndio mimi nilisema ya kwamba siwezi kubali ati kung'atua ati kusema impeachment. Mimi nikapiga no kwa sababu hii haitusaidii, tunataka maendeleo. So kwa hivyo mimi sitakuwa na maneno mengi, lakini tuendelee kusimama imara. Nimesikia viongozi wa hapa wanasema mambo ya vyama. Mimi siko katika chama cha ODM, lakini maendeleo ambayo iko Mumias East inaonekana. Sasa mimi nataka naulize nyinyi wananchi wa hapa Matungu, wale wanasiasa, ukiwa na unaongelea mambo ya chama hautafanya maendeleo. Saa hii vyama ukiangalia ODM na ile ya Kenya Kwanza ndio wameungana kumaliza nchi yetu ya Kenya. Na lazima tuambie ukweli.
Sasa mimi nikisikia viongozi wakisema ODM, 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 ODM inawapikia chakula. ODM inawapikia chakula. Saa hii wanaungana maneno ya health hakuna, mambo hakuna, sijui tunaongea tu mambo ya impeachment. Wao pia wamekuwa kama voting machine gun. Yes, yes, yes. Wamesinyisha, sinyisha mpaka kusinyisha. So kwa hivyo mimi siwezi ongea mengi, lakini tutazidi kufanya kazi pamoja, na mimi nitazidi nikiwa hapa watu wa Matungu, mimi nitakuja kuendelea kufanya na nyinyi kazi. Siku moja nitakuja kuwa president wa Kenya, nizima muone nyangana kuwa president wa Kenya. So kwa sababu nimekuwa tu mpitaji, nitaacha hapa mchango wangu wa shilingi 7,000 ambayo nitaachia familia.